Amen.
Pale ndio tulikuwa jana.
Matwabwera.
Na pale ndio tulikomesea.
Tusome na kitabu cha Isaya.
Tungali na kitabu Isaya.
Tusome kitabu cha Isaya 6.
Ndio. Sogea mbele ndugu.
Mungu abatsomole kose.
Mungu abariki tena zaidi.
Chikaleka nimabwira tino badii.
Ndio maana mwingine Atusitie makifua mbele.
Sibere bikuba bya mbele. Lakini ekyo Mungu amasabire.
Lakini kenye Mungu anaomba roho yako na
Kumbe chini
Achicha mbele.
iwake.
Amen.
Mungu atamuka paragrafu
Eh.
Mungu atsomole kose msesi.
Mungu abarikiwe zaidi.
Isaya 6 mstari wa kwanza. Ndio. Kama tamkana kwa sasa.
Tunapitia tena vingine sasa.
Mungu atuganyire kutsibu naye nene.
Mungu
Ndiyo. Eh.
Amen.
Katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia,
Katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia,
niliona Bwana akikaa juu ya kiti cha ufalme,
niliona Bwana akikaa juu ya kiti cha ufalme,
juu na kunyanyuliwa, na pindo za nguo zake zilijaza hekalu.
juu na kunyanyuliwa, N'esyongyimba sy'Omukama isinaswikire ekisoro.
Maserafi walisimama juu yake.
Twende bolobolo byene.
Twende pole pole mpendwa.
Ekya kwanza abaserafi.
Cha kwanza maserafi Wakisimama mbele ya Mungu.
Ebanganahungene embere. Twende byene.
Twende mpendwa.
Kila mmoja alikuwa na mabawa sita.
Ekya kwanza mulaika wa kwanza.
Amen.
Omuserafi wa kwanza. Au tena ali na utulivu basi.
Kwa mawili alifunika uso wake.
Ekya kwanza bien-aimé, oko bindi bibiri inanaswikire obusunde. Etwende bien-aimé.
Na kwa mawili alifunika miguu yake.
N'ebindi bibiri inanaswikire ebisando biwe.
Na kwa mawili akiruka.
Amen.
Mungu atsomolawe.
Mungu abarikiwe sana.
Profeti akabugha ati.
Nabii anasema.
Ati ebipupa bibiri.
Asema ile mabawa mawili.
Ebyabiswikire obusu.
Yenyewe ilifunika uso.
Bikamanyisa eheshima.
Vinamaanisha heshima. Heshima mbele ya Mungu.
Neryo heshima.
Sasa heshima.
Yowakanaya.
Yeye ndio mimi naongelea.
Profeti akabugha ati.
Nabii anasema.
Ati n'ebindi bipupa.
Asema nyingine mabawa.
Ebyabiswikire ebisando.
Yenyewe ilifunikaka miguu.
Bikamanyisa erike.
Inamaanisha kunyenyekea.
Profeti akatubwira ati. Ati n'ebindi.
Asema na yenyewe ilikuwa kikiruka.
Ebyabikauluka. Ati bikamanyisa ekazi.
Nasema inamaanisha kazi.
Beno bengahi?
Vitu ngapi?
Ebyo mubiri akandi anana.
Yenyewe mhubiri tena navyo. Amen.
Amen. Ushawishi. Haraka sana. Kikaleka zawadi yikenda n'ebindu bisathu.
Kinaacha zawadi inaenda na vitu tatu.
Ebyo bakanayako.
Vile ndio naongelea.
Sana. Mungu atsomolawe.
Mungu abarikiwe
Ndio baba.
Ninapaswa eribya muno.
Napaswa kuwa huku.
Esina mhubiri.
Na mimi nasia kuwa mhubiri wa Lakini zawadi na iko.
Mais zawadi yine. Lakini hane bindi.
Lakini kuna vitu vingine.
Ebyo bibulire.
Vyenye nakosewa.
Sasa tazama.
Profeti ati samalira.
Kwa mabawa mawili alifunika uso wake.
Kwa mabawa mawili alifunika uso wake.
Na kwa mabawa mawili na kuendelea, hiyo ilimaanisha kichwa.
Twende bolobolo byene.
Twende pole pole mpendwa.
Profeti amatubwira ati.
Nabii anatuambia aseme.
Ati ebindi bipupa.
Aseme ingine mabawa.
Ebyabiswikire obusu.
Yenyewe ilikuwa funika uso.
Bikamanyisa yobuba.
Inamaanisha.
Kikaleka obuba.
Ndio maana naoga.
Mukenda haghuma na respect.
Naenda pamoja na heshima.
Obuba bukabya bwabihwa omo mundu.
Inapoisha ndani ya mtu.
Enyuma kuhasili na mukosana.
Nyuma pale inakuwa mkosa adabu.
Oyo parole bahomwisi.
Okay, neno inaisha ndani.
Wabya mukosana.
Unakuwa tu mkosa adabu.
Kikaleka bien-aimé.
Ndio maana mpendwa, unapaswa kuoa mke msika.
Unapaswa eritaha omusika. Mwabitahania.
Ukisha kuoana, hawezi kuangalia ndani ya macho.
Shana usamara omubusi.
Amen, amen.
Ukamuha n'ebindu neri na sabuni.
Unapatia na vitu hata savo.
Ekikaleka bien-aimé.
Kinacho mpendwa.
Inafunga meso wewe.
Nichi.
Ekya kwanza nakubahi.
Anakuogopa. Nakuogopa baba.
Inga baba.
Niyo buba bukabya bwabihwa.
Unapoishi.
Mwabitahania. Omwana wa kwanza abere.
Mtoto wa kwanza akizaliwa.
Awakabiri.
Wa pili baba.
Ali Mungu atatahi.
Anaanza sema tu.
Beso kanasumbua.
Kwake ananisumbua.
Toka.
Toka hapa.
Au baba abirewa.
Wamahwa.
Abere mukosada.
Mkosa adabu.
Wamebera.
Kikaleka Biblia ikabugha iti eriubaha Omukama ni nzuko y'ehakiri.
Kuogopa Bwana.
Ye nzuko y'ehakiri. Kwesi bien-aimé, oyutubaha Mungu.
Syawithe hakili.
Syawithe bwenge.
Mungu atumulame sana.
Ndiyo, baba.
Wamabya soma ekitabu kye Zaburi 34, verset 7.
Soma kitabu ya Zaburi ile 34, Shairi la 1.